Alright, ndugu yangu, McBenvix hapa. Leo tunaenda tuzungumzie CapCut. Unawezaje kuedit video kwenye CapCut kwa kutumia simu? Okay, unarekodi video kwenye simu na unahitaji kuziedit kwa kutumia software ambayo ni bure kabisa. Alright, so tunaenda kutumia CapCut na sitaki nikupotezee muda, tuingie tu edit video ili tuanze kutengeneza pesa. Au unasemaje? Au una swali? Okay, najua hauna swali kwa sababu maswali utayatoa wapi? Anyway, so nitarekodi screen hapa and then I'm going to show you how we do this. Alright, so cha kwanza tunahitaji CapCut, which is here, CapCut. Okay, sasa ndani ya CapCut actually inabidi uka download CapCut. Kama hauna CapCut, ka download CapCut. Sasa ipo CapCut ni bure, lakini unaweza ukalipia ili upate CapCut Pro. Okay, ili uweze kuondoa kile ki watermark and whatever. Lakini nahisi kama unatumia iPhone unaweza ukaondoa hiyo watermark regardless, kwa sababu ile watermark wanaikaga mwisho unaweza ukaiondoa. Kwa hiyo it's all free. Okay? So, here's the thing. Ukiingia kwenye CapCut hapa, kinachokuja hii ndo dashboard yako ya kazi. Kwa hiyo cha kwanza unachagua ufanye nini. Hapa juu kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kama unataka kuretouch, kama unataka kuenhance quality, kama unataka kufanya auto captions, kama unataka kuedit video, kuedit picha, kutoa background, kamera pamoja na tools nyingine ziko hapa za CapCut. CapCut ina products nyingi nyingi tu. Okay, by the way, CapCut inamilikiwa na TikTok, na kampuni inayomiliki TikTok. Kwa hiyo it's the same company. But anyway, twende kwenye new project. Yaani kama unataka kuedit video, lazima uende kwenye new project. Utaklik kwenye new project hapa, itafunguka hii sehemu ambapo ni kwenye gallery yako au photos. Ukiingia humu ndani ndio unaweza ukachagua hiyo picha au video unayotaka uedit. Okay, so kwa mfano mimi nitachukua hii video, alafu pia nitachukua na video nyingine ipi? Yeah, tuseme tu hii video. So nitachukua hii video, alafu nitaclick hapa add, alafu ita load. Kama ni ndefu ita load kidogo ili iweze kuiruhusu kuchukuliwa na CapCut kueditiwa, then itabidi usubiri imalize, alafu itakuja hapa. So hii ndio video ambayo tuna edit. So kitu cha kwanza ambacho waga nafanya nikishaingia kwenye CapCut kuedit video, na scroll mpaka mwisho huku ili niweze kuondoa hii watermark ya CapCut. Okay? So na click hapa na delete. Mpaka hapo video yangu sasa inaweza ikawa clean. Now, sasa nataka nikuoneshe maeneo kwenye CapCut ambayo inabidi uyazingatie. Kuna eneo ambalo liko hapa chini, okay? Hili eneo linaongelea project nzima, na nikiongelea project nzima naongelea, unaweza ukaclick hapa ukaanza kuedit hii picha, hii project, au naweza nikaongeza audio kwenye project, au naweza nikaongeza text kwenye project, au naweza nikaweka overlay kwenye project. Okay? Sasa tutazungumzia overlay ni nini hivi punde. Okay? Naweza nikaweka effects, naweza nikaweka captions, naweza nikabadilisha aspect ratio. Tutaongelea hii aspect ratio ni nini. Naweza nikaweka filters, naweza nika adjust baadhi ya vitu. Yeah, so hii sehemu yote ndo unafanya adjustment ya project. Lakini sasa kama nataka ni adjust clip, sema hii ni clip, labda ngoja ni cut, ni split hii clip. Nitakuonesha hivi punde ku split na nini. Lakini nikiclick kwenye hiyo clip wananionyesha vitu ambavyo naweza nikaifanyia hiyo clip peke yake. Sawa. Kwa hiyo hapa mwanzo nilivyorudi hapa nyuma, hivi vitu naweza nikafanya kwa project nzima. Sawa. Kwa mfano kuweka overlay, kuweka effects, kufanya nini, kuadjust hivyo. Lakini kama nataka ni edit clip moja peke yake, labda ni hii clip peke yake, na nikiclick tu hii clip wananiambia kijana unataka kuedit hii clip, basi kuna vitu vingi unaweza ukaifanyia. Ikiwemo naweza nikaisplit, kuigawanya katikati, naweza nikaibadilisha speed, nikaiongezea speed na kuipunguzia speed. Okay? Ukijikuta umekosea unarudi nyuma hapa sehemu ya kuundo hapa nyuma. Lakini hii project naweza nikaiwekea effects, naweza nikai delete, naweza nika enhance sauti kwa kutumia AI, naweza nika enhance voice, naweza nikabadilisha rangi, vitu vya kuedit edit. Vingine sio muhimu sana kwako. Lakini hapa kitu muhimu hapa ni unaweza ukaondoa background. Sawa, hii sehemu ya kuondoa background. Naweza nikafanya camera tracking. Nikifanya camera tracking, na naweza nikachagua sehemu ambayo hii kamera inaweza ikatrack. Yaani kama nataka kufanya hivi. Lakini hiyo si shauri sana uitumie kwa sababu inafanya video itoke nje ya frame. So vitu vingine wewe focus na vitu basic ambavyo tutavizungumzia leo. Okay? Tunaweza tukafanya tukaongeza sauti ya hii clip peke yake.
Kama wewe ni content creator basi
Umeona? Hapo sasa nimeongeza.
Kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze.
Nasikia? So yeah. Kwa hiyo naweza nikaongeza sauti, nikapunguza sauti ya clip. Naweza nikaitransform hii clip, labda nikaigeuza, nikaimirror au nikairotate kama ni kuirotate, au nikairesize kama ni kuiresize, naweza nikaipunguza na kuiongeza. Yeah. So vitu vingi unaweza ukafanyia clip moja na vitu vingi unaweza ukafanyia Tuendelee, ngoja nikuonyeshe vitu vingine. Naweza nika adjust picha, mwanga, sauti na I mean na video quality, rangi na kila kitu naweza nika adjustia hapa. Pamoja na vitu vingine vingi. Okay, naweza nikaweka filters, naweza nika overlay. Ku overlay sasa ni kuweka kitu kingine juu ya hicho kitu. Okay? Yaani unaweka overlay. Naweza nika duplicate, naweza nika replace, naweza nika extract audio, naweza nikaifanya reverse, naweza nika reduce noise. Kama kwa mfano hii audio itabidi ni reduce noise kwa sababu ilikuwa na makelele, sijatumia microphone. Na nikireduce noise inapungua makelele. So kwa mfano nikifanya hivi nikireduce noise.
Kama wewe ni content creator, basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit.
Okay? So unasikia tofauti sasa. Utasikia tofauti kati ya hii video, hii audio ya kwanza pamoja na hii audio ya pili ambayo nime reduce noise.
Content creator, basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit.
Unasikia?
Sasa
Unasikia tofauti? Hii kwenye hii clip ya pili sauti ya feni inasikika, kwenye video ya kwanza sauti ya feni haisikiki.
video nzuri pamoja na kuziedit. Kama wewe ni content creator, basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa
Umeona huo tofauti? Yeah, so hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo nitarudisha nyuma ili tuiedit hii video mpaka kwa namna ambavyo tunataka. Okay, so nitarudi tena huku niondoe hii kwa sababu nimerudisha nyuma. But anyway, okay, so tunaanza sasa kuedit hii video. I'm just going to make it simple for you. Huu muda ambao tayari umeshaweka hii clip, naweza nikaongeza clip nyingine au katazwi. Unaweza ukaja ukaclick hapa kwenye aka ka plus haka. Nikiclick kwenye hiyo plus naweza nikaongeza clip nyingine. It doesn't really matter. Okay, so kama ni hii, tuseme nataka ni edit hii hapa. Sasa vitu vya kuedit, tuongelee kitu cha kwanza. Cha kwanza ni kucut. Inabidi ujifunze kucut. Na nikiongelea kucut namaanisha kuondoa vipande vipande ambavyo sio muhimu kwako. Ngoja nikupe mfano. Kuna vitu ambavyo nimeviweka kimakusudi kwenye hii audio, ili kwenye hii video ili niweze kuvieditia kwenye hii. Kwa hiyo nimekuja hapa nimesema,
kama wewe ni content creator, basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa kurekodi video ni kitu rahisi sana, lakini kuziedit hizo video sometimes unahitaji kidogo ujitahidi kuelewa
umesikia hapo nimesema hiyo nataka nitoe.
hizo video. Sometimes unahitaji kidogo
Ehe. Kwa hiyo hapa ili niweze kukiedit hicho kipande nijue ndo chenyewe, ninachohitaji kufanya, nahitaji nikumbuke maneno ya mwisho yalipoishia kabla ya ili nikate hiyo sawa. Haya, kwa hiyo nitakuja hapa nita zoom. Sasa hii timeline, hii sehemu tunaita timeline. Sawa? Hii timeline naweza nikai expand ili niweze kupata sehemu ndogo. So unaona kwa mfano hapa inaenda kwa sekunde sekunde. Mimi nataka nipunguze ili nipate hadi microseconds. Okay, so
kitu rahisi sana, lakini kuziedit hizo video sometimes unahitaji kidogo
nahitaji kidogo, kwa hiyo nahitaji kidogo
sometimes unahitaji kidogo
hapo na cut. Sasa hapa kwenye kucut kwenye CapCut ni kusplit. Kwa hiyo nikiclick hapa split inaniambia okay, umesha split, umepata clips mbili. Unataka kufanya nini hapa kiongozi? Naambia haina noma, endelea. Baada ya hiyo ndo nataka nikate tena. Nataka nikate sasa hapa. Kwa alafu nitazoom kidogo ili niweze kuigusa hii yenyewe, alafu nitaidelete. Kwa hiyo hapo utaona kwamba hamna.
hizo video sometimes unahitaji kidogo ujitahidi
Umeona? Hiyo nimetoa kwa sababu inaweza ikanipunguzia retention kama nimeweka video yangu labda TikTok sehemu ambapo watu wana attention span kidogo, inaweza ikanifanya watu wasiangalie hiyo video. Ukisikia nimewapotezea muda. Watu hawataki kupotezea muda siku hizi.
kuelewa software zinavyofanya kazi, na sio kazi ngumu, na ndio maana leo nataka nikutengenezee video kufundisha jinsi ya kuedit video zako kiurahisi, yani bila kutumia nguvu nyingi, kwa kutumia CapCut. Okay, so nitakufundisha kucut,
Hiyo nimeiweka makusudi hiyo ili ni cut nayo. So
cut, nitakufundisha kucut,
cut kama hivi. Okay, kwa hiyo nitafuta. Kwa hiyo hapa
okay, so nitakufundisha kucut, kutrim,
kutrim ndo kucut. Okay? Kutrim ni kwa mfano nikija kutrim kitu ni kukicut.
trim,
Kwa mfano nakuja hizo nimeziweka makusudi.
trim,
Kwa hiyo nitakuja nitatafuta baada ya kutrim nitakuja nita click hapo, nita split.
trim,
Sawa. Naweza nikapeleka hiyo video kama najua ilipoishia. Hiyo baada ya nimeshaondoa. Kwa hiyo nitakuja niseme
trim, sync sauti,
okay, so hapa sasa ndo niko na trim vizuri. Okay?
kusync sauti,
Sawa. Kwa hiyo naweza nikaja
kutrim, kusync sauti, yani kuweka sauti nyingine. Nitakufundisha kuweka text overlay ya text Kama hizi text ambazo
Okay, so yeah, that's it, that's it.
trim, kusync sauti, yani kuweka sauti nyingine. Nitakufundisha kuweka text, overlay ya text kama hizi text ambazo unaziona hapa juu.
So sasa hapo inabidi juu niweke text kama nilivyosema. Sasa ili kuweka text, nachokuja kufanya
Nitakufundisha kuweka text,
sasa, kuweka text.
overlay ya text kama hizi,
So hapa hii sehemu ndo nataka text zianzie. Kwa hiyo nitasogeza hii sehemu mpaka sehemu ambapo nataka text zianzie. So
overlay ya text kama
kama hizi. So nitakuja hapa. Sasa hapa naweza nikaja huku chini, kwenye text hapa, nikiclick kwenye text wananiuliza, "Hey kijana, nataka kufanya nini kuhusu text?" Nitawaambia sasa nataka ni add text. Haya, wataniambia add text. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa nitaandika ku add text kama hizi. Sawa. So hii nataka iwe pia herufi kubwa. Alafu nataka hii nipige enter. Alafu yeah. Kwa hiyo hii ndio text nataka niongeze. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaiweka hapa. Sasa hizi text kuna vitu vingi naweza nikazifanyia. Okay, so naweza kwa mfano hapa kuna templates za text, kuna font, kuna styles, kuna effects, kuna animations, kuna bubbles. Sasa ukiangalia hapa ndio utofauti kati ya CapCut ya kawaida pamoja na CapCut ya kulipia. Unaziona hizi zote ambazo zimewekewa kama ka diamond haka. Hizi zote ili uweze kuzitumia inabidi uwe na CapCut Pro. Lakini sio lazima uwe na CapCut Pro obviously, kwa sababu zipo nyingi huko ambazo ni fonts za bure kabisa. Okay, kwa mfano ukiangalia font kama hipi, angalia hii hapa ni font nzuri pia. Unabidi uchague font moja ambayo unaitumia sana kwenye video zako. Kwa hiyo sasa nitakachokifanya, nitachagua font moja ambayo sasa mimi kwa kuwa nina Pro inabidi nijifanye leo kwamba sina Pro. Okay? Nijifanye kwamba badala ya kusema kwamba okay jamani ndugu zangu naishi Masaki, badala ya kusema hivyo niseme sasa naishi Mbagala huku za Kihem. Sawa, hapana. Kwa hiyo inabidi nijifanye kama naishi Mbagala. Kwa hiyo ngoja niseme labda tuseme naishi Mbagala. Nitafanyaje hapa? Okay, watu watasema oh, kwa hiyo huyu kijana anatusema sisi watu wa Mbagala. Ndio. Na ya, tafanyaje sasa? Shawasema. Kwa sababu siwezi kurudisha haya maneno yangu. Ni video tayari, ipo hapa mpaka milele na milele. Kwa hiyo sasa nikijifanya kama sikusema kuhusu watu wa Mbagala. By the way, siniona niko naongea hivi, niko natafuta font nzuri. Kuna hii font inaitwa Helvetica. Helvetica wanaita kwa Kiingereza. Kiklik kwenye hapa Helvetica, nimeipata hii font. Hii font waga ni nzuri somehow. Lakini kuna font ambazo tunasema ni font zinakuwa ndani ya family ya aina fulani ya font. Kwa mfano hii Helvetica, kuna aina nyingi nyingi za Helvetica. Sawa. Kwa hiyo naweza nikatumia hii Gotham, nikaipunguza kama hivi, nikaona kama ilivyokaa. Naweza nikatumia hii Indivisible. So hii hapa Indivisible. Hii naona nayo pia ni text nzuri. Naweza nikatumia hii Fredoka, inaitwa Fredoka. Yeah. Naweza nikatumia Basiko na hii sijui, naweza nikatumia Sophia Pro. It doesn't really matter. Cha muhimu ni kwamba chagua font ambayo inaendana na mambo, inaendana na style yako. Kwa mfano hii serif ni font nzuri. Ni font nzuri. Unaweza ukachagua hii font. Kwa hiyo chagua font ambayo inaendana na brand yako, au tafuta font, tafuta brand, I mean tafuta tunasemaje? Tafuta font ya brand yako, alafu utumie hiyo hiyo font kwa ajili ya project zako zote. Okay? Na hii si kwamba hii pia inakuruhusu kuongeza fonts. Kwa hiyo unaweza kama unataka kuongeza fonts, unaweza ukaingia kwenye Google. Kwa mfano unaweza nikaingia Google nikatafuta hapa font, labda Helvetica. Helvetica font. Sawa? Alafu nikai download hapa. Nahisi nikiclick hapa, unaweza uka download font, unaweza kutafuta font unayoipenda alafu ukai download. Nataka niwaruhusu wa track data zangu, haina shida. Ngoja ni download hii font for free. Ngoja nione hapa, ngoja nione kama itakubali. Sijawahi kutumia font za kudownload kwenye simu, but let me see how it works. So nitaenda kwenye downloads, alafu yeah, kumwisho nahisi mpaka chini huku hizi font hizi hapa Helvetica. So nitarudi tena kwenye CapCut hapa, nitakuja kwenye fonts, nitakuja kwenye my fonts. Sawa, nita add font, alafu wataniambia nitafute. Ngoja nione hapa. Wow. Wow, Helvetica. Kwa hiyo nitaingia kwenye nini? Kwenye ngoja nitafute hapa Helvetica. Hii hapa. So naweza nikachukua hizi font. Let's say ni hii pamoja na zote. Ngoja nijaribu kuchukua zote. Hii kazi ninayoifanya hapa sasa hivi sijawahi kuifanya. Lakini kama unavyoona hapa, hizi font nimeshaziweka. Kwa hiyo This is very good kwamba tumerealize vizuri. Unaweza uka download font huko ambayo unaipenda, ambayo haipo huko kama pro, alafu ukaiweka. So kama hii mimi napenda hii Helvetica. Hii simu nimeiset iwe inani, ngoja nione. Kwanza bado ina record au tushapoteza? Bado ina record. Anyway, so kwa hiyo nitachagua tuseme hii Helvetica. Sasa nitachagua hii. Unaona mambo yanavyobadilika. Tuseme hii hapa nimeiweka. Hii hapa naona imekaa vizuri sana. Haina makelele, ina hivyo. Okay, so naweza nikasema napenda hii. Kuweka. Mbona sauti yangu imeenda wapi? Okay, so sijui kwa nini ina lag. Kuna vitu vinatokea hapa. Mambo ya Mbagala. Jamani, mnisamee. Siku nimekosa sana, nimekosa mimi. Mambo ya Mbagala nilikuwa nadhania. Kwa hiyo msianze kufanya video yangu ishindwe kuendelea hapa kisa mambo ya Mbagala. Okay? Mimi mwenyewe sikai huko na nili Haile Selassie Road. Sikai huko. Okay? Kwa hiyo tafadhali, tafadhali naishi Bunju. Okay? Kwa hiyo msifanye hivyo. Bado mmenikasirikia. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa nitaanzisha hii CapCut upya kwa sababu naona nishawakasirisha wakuu mbalimbali. So
Kama wewe ni
alright, so tutatafuta hii sehemu. Okay.
nyingine, nitakufundisha kuweka text, overlay ya text kama hizi text ambazo naziona hapa juu kwa overlay text.
Ana
Nitakufundisha
Okay. Okay. Kwa kweli mnisamehe haya mambo yanayoendelea hapa sasa hivi.
text, overlay ya text kama hizi text ambazo naziona hapa juu kwa overlay text. Nitakufundisha transition, na nikiongelea transition namaanisha kwa mfano ninavyoongea hapa naweza nikahamia upande huu mwingine wa pili hapa, naweza
Sasa nataka ni cut hiyo. Kwa hiyo nita cut hapa.
ongea hapa, naweza nikahamia upande huu mwingine. Ongea hapa, naweza nikahamia upande huu mwingine, upande huu mwingine
Naweza nika cut hapa alafu nikahamishia
wa pili hapa, wa pili
hivi kidogo. Kai cut. Okay, so hapa ninachokifanya nafanya ili iende hivi.
upande huu mwingine wa pili hapa, naweza upande huu, upande huu,
So nataka kwenye upande ndo niishie hapo. Kwa hiyo nitatafuta.
upande huu, upande
Kwa hiyo nitafanya hivi.
huu, upande huu wa pili hapa, wa pili
Sasa nataka niweke transition. Sasa kuweka transition, yani transition ile inayotoka video moja kwenda video nyingine, naweza nika click hapa. And then nikiclick hapo, hii sehemu inakuruhusu kuweka transition, na kuna transition nyingi nyingi sana humu ndani ya CapCut. So naweza nikachukua hii transition ambayo ina, kuna transition aina nyingi, kuna hii transition ya blur, kuna transition ambayo inashusha, kuna transition, zipo transition nyingi. So naweza nikachukua nikatumia hii nyingine.
upande huu wa pili,
Okay, naweza nikaweka hii transition ya hivi. Okay.
upande huu mwingine,
Sasa kuna transition ambazo ni kama fonts pia, transition za kulipia, kuna transition za bure. So yeah. Kwa hiyo ngoja utafute transition nyingine ya Kizakihem, okay? Tutafute transition nyingine ambayo ni ya Kizakihem, ya Mbagala Mbagala hivi, ambayo haulipii chochote. So tuseme ya transition, tuseme hii hapa. Au unaona hii?
upande huu mwingine.
Okay, so unaona hapa? Sawa. Hapa naona imekaa, mambo yamekaa vizuri kabisa. So unaona?
Ongea hapa, naweza nikahamia upande huu wa pili hapa, naweza nikaongea upande huu mwingine wa pili.
Yeah.
So yeah, pamoja na color correction.
Okay, so nitakachokifanya hapa hizo na cut. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja hapa.
Ongea upande huu mwingine wa pili. So yeah,
Nahisi kama niache kwa sababu nilitaka mtu aone hivyo. So I think naiacha hiyo.
pamoja,
Lakini ningetaka kuicut kama kawaida, ningekuja hapa.
so yeah,
Hapa. Ningeweza kucut, nikaipunguza, nikatafuta mpaka hapa kwenye so yeah. Hapa nikacut, ningeitoa ili iwe hivi.
pamoja na color correction, kubadilisha badilisha,
So yeah.
pamoja na color correction, kubadilisha badilisha rangi, pamoja na kuweka B-roll.
Nice.
Kwa mfano naweza nikatoka hapa nikaenda nikachukua kitabu nikaanza kusoma. Sasa hii B-roll hiyo inaitwa B-roll, hiyo video inaitwa B-roll. Sasa jinsi ya
Sasa hapa ninachotaka nilichokuwa naongelea hapa, B-roll ni Kuna rolls ya aina mbili. Nikiongea B-roll, nikiongea rolls inamaanisha ukienda kuchukua footage au kuchukua picha au kuchukua video somewhere, umeenda kuchukua video labda hata kama ni hapa. Hii ni A roll. Yaani ni ndo hii ambayo niko naongea na wewe hapa. Lakini B-roll ni ile ambayo ningekuwa na record behind the scenes. Kwa mfano ningekuwa na kamera hapa iko inani record B-roll, ningeweka hiyo kama hapa maeneo, yani kunionyesha kama background, kunionyesha kama nipo nafanya vitu vingine. Sauti inaendelea, ila video kwenye picha kinachoendelea kihusiani na sauti au kinaelezea zaidi kinachoendelea kwenye video. So kwa mfano hapa niko naelezea kwamba,
B-roll, hiyo inaitwa B-roll. Hiyo video
so naweza nikaja hapa nikasema okay, kwa mfano
naweza nikatoka hapa nikaenda
hapa nilitaka nielezee jinsi ambavyo nimetoka hapo nikaenda kwenye shelf hapo nikachukua kitabu na vitu kama hizo. Nataka niweke hiyo video ya kwenda kwenye shelf kusoma kitabu. Okay, so
pamoja na color correction, kubadilisha badilisha rangi pamoja na kuweka B-roll. Kwa mfano naweza nikatoka hapa nikaenda, naweza
naweza nikatoka hapa hapa. Sasa ndo nataka niongeze hiyo B-roll. Sasa kwenye kuweka B-roll tunataka tuweke hiyo B-roll juu ya hii video. Yaani hiyo B-roll tunabidi tuweke juu ya hiyo video. Of course kuna technique nyingine za kuweka B-roll ambazo inabidi uwe umeextract sauti ili tuweke hiyo B-roll kwenye timeline moja. Lakini badala yake tutafanya hivi. Hii ni timeline ambayo ipo, hii timeline hii hapa. Sasa tunataka tuweke juu ya hiyo timeline tuweke video nyingine. Okay? Ndio tunachokifanya. Yaani tunabebeshana video hivi moja juu ya nyingine. Sasa kuna hiyo tofauti kati ya hiyo ya kubebeshana video, kuweka video moja juu ya nyingine. Kuna tofauti kati ya hiyo pamoja na kuchukua hiyo video ukaiweka ziende ziwe pamoja kwenye mstari hivi ziendane. Hizo ni technique mbili tofauti. Kwa hiyo nitakayoifanya ni kuweka overlay, na ndio nataka uifanye kwa sababu hiyo ni rahisi. Sasa nitakachokifanya, nitakuja hapa juu
na kuweka B-roll. Kwa mfano naweza
hapa, nikatoka hapa, afu sasa hapa nakuja, angalia hapa. Hapa unakuja hapa chini. Unakuja kwenye hii sehemu ya overlay, uta click kwenye overlay, watakuuliza, "Hey kijana, unataka kufanya nini kwenye overlay?" Nataka ku add overlay. Sasa kuna sababu kwa nini nilivyo click hapa kwenye overlay haijanipeleka kuchagua hiyo kitu ya overlay. Kuna sababu kwa nini, na nitakuonyesha kwa nini. Nikiclick hapa overlay na click add overlay, inaniambia, "Hey kijana, video gani nataka ku add kama overlay?" Kwa hiyo nita click video ambayo nilikuwa nisha record hiyo kama B-roll hii hapa. So nita click hiyo video, nitai add, nitasubiri iload kwa sababu hiyo overlay inakuja juu ya video nyingine kidogo. Sometimes ina load, especially pia kulingana na quality ya hiyo video ina load kidogo. Okay, so yeah, nitasubiri iload. Imesha load, ishakuja hapa juu. Sasa hii ipo juu ya hii video kama unavyoona. Hiyo ndo overlay. Sasa ninachotaka, nataka ifit hapa juu. Okay, nataka ifit hapa juu. Ikifit hapa juu, can you please explain to me the video? The video is too long. Hey. Okay, huyu anataka nimuelezee video, the video is too long.
nikatoka hapa
So nakachokifanya hapa sasa, sometimes hiyo overlay, hiyo video, hiyo overlay sometimes, sawa, hiyo overlay inakuwa na sauti, na kama sitaki hiyo overlay iwe na sauti, hiyo sauti inisumbue kwenye kuedit video, yani isiwemo kwenye original video. Nitakachokifanya, nitakuja nita click kwenye hiyo overlay, alafu nitashuka huku mbeleni, nitatafuta hiyo sehemu ya voice ya sauti. Nitatafuta hiyo sehemu mpaka niipate. Sehemu iko wapi? Nataka kuniaibisha leo. Nitakachofanya hapa kwenye volume, nita click kwenye volume, nitaipunguza hiyo.
nikatoka hapa nikaenda nikachukua
Sawa. Kwa hiyo hapo ina maana kama hii overlay, hiyo video niliyoiongeza juu ilikuwa na sauti, nimeondoa hiyo sauti. Sasa nataka hiyo video ianzie wapi? Nataka ianzie hapa. Kwa sababu hapa ndo nimeonekana nimekuja kutafuta kitabu. Sasa nataka niichukue, niilete mpaka hapa somewhere. So let me see.
rangi
Nataka ije ianzie hapa. Unaweza ukaimove kama unavyoona hapa. Kwa hiyo naweza nikamove hii kwenye timeline kujua ianzie wapi.
pamoja na kuweka
Kuweka B-roll. So hapa kwenye kwenda kuweka B-roll, naweza nikaja hapa nikasema okay, pamoja.
B-roll. Kwa mfano naweza nikatoka hapa nikaenda nikachukua kitabu nikaanza kusoma. Sasa hii B-roll hiyo inaitwa B-roll, hiyo video inaitwa B-roll. Sasa jinsi ya kuiweka hiyo video, vitu rahisi kama hivyo. Kwa hiyo nahisi kama hauhitaji kuteseka tena, vitu rahisi.
So sasa nataka hii B-roll ianzie hapa. Okay? Hapa ambapo nachukua kitabu hapa. Sawa, na cut, natoa hapa. Alafu nachukua kitabu.
Naweza nikatoka hapa nikaenda nikachukua kitabu
Alafu hapa na cut, nataka tena ije hapa ambapo nimesogea kwenye frame hapa. Nataka niilete hapa ambapo nimesogea kwenye frame. Nataka hapa ambapo nimesogea kwenye frame cap na cut.
Alafu hii sasa hii space iliyobaki inafanya ziwepo sehemu mbili. Kwa hiyo nitairudisha huku. Okay, nitairudisha huku. Yani. Okay, haya, nitaileta hapa. Sawa. Now, wakati haya yote yanajiri, okay? Ukiona umeclick hapa alafu hiyo B-roll yako haionekani au hiyo overlay haionekani, unaweza ukaclick tena kwenye overlay na hiyo sehemu itatokea. Sehemu ambayo umeweka overlay. Kwa hiyo naweza nika play hapa nikaona, lakini at the same time nikiclick kwenye overlay wananionyesha hizi za chini.
Naweza nikatoka hapa
So naweza nikaja hapa nikaona ilivyoenda.
nikaenda nikachukua kitabu nikaanza kusoma. Sasa hii B-roll
Okay? So yeah.
hiyo video inaitwa B-roll.
Kwa hiyo naweza nika cut, nikaiondoa hiyo B-roll, alafu ndio nilivyotaka hivi. Okay?
Na kuweka B-roll. Kwa mfano naweza nikatoka hapa nikaenda nikachukua kitabu nikaanza kusoma. Sasa hii B-roll hiyo inaitwa B-roll. Hiyo video inaitwa B-roll. Sasa jinsi ya kuiweka hiyo video, vitu rahisi kama hivyo. Kwa hiyo nahisi kama hauhitaji kuteseka tena. Vitu rahisi kabisa, tena vitu unafanyia kwenye simu yako. Au unasema? Okay, kwa hiyo click kwenye link hapo. Hiyo click kwenye link hapo juu ita
Haya, sasa kuna kitu kingine nataka hapa. Nataka nikimwambia watu wa click kwenye link ipo juu hapo. Nataka niwaoneshe video nikifanya hiyo kitu, yani nikiclick link ipo kwenye bio hapo. Yani nitengeneze hiyo video, yani ngoja nikuoneshe nitakachokifanya. So, nitakachokifanya nitaenda nitakuja hivi. Sasa kumbuka na record screen ya na screen hapa. Yani kama unavyojua kwenye iPhone na hii unatakuwa unatumia iPhone. Kama utumia iPhone sasa sijui unatumia simu gani. Unisamee. Najua simu unayotumia ni kali sana, okay? Okay. Kama unatumia iPhone au kama unatumia simu nyingine, unaweza ukarekodi screen ili umuoneshe mtu. Sometimes kwenye storytelling watu wanapenda kuoneshwa, sio kuambiwa cha kufanya. Watu wanapenda kuoneshwa. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya ni kumuonesha mtu anaweza akaclick kwenye bio. Kwa mfano hapa kwenye bio yangu, mtu anaweza akaja hapa akaclick kwenye hii bio yangu, akaclick hapa, alafu hii ikiload nitafanya hii ifunguke, then nimuoneshe hii sehemu, nitaclick hii sehemu, tap, ndio ninachotaka wafanye. Sawa. Alafu yani nataka ije mpaka hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua pia na hiyo video, hii video ambayo nimeionyesha hapa, nitaileta hapa, nitaiweka kama overlay, alafu wakati haya maneno yote yanaendelea haya. Okay?
kabisa. Tena vitu unafanyia kwenye simu yako. Au unasema?
Okay.
Okay, kwa hiyo click kwenye link hapo juu utaingia sehemu imeandikwa tools and newsletter, click pale utakuta sehemu ambapo nimekusavia hiyo training. Safi sana, utaikuta hapo chini. Haya, tutaonana huko darasani.
So nataka video iwe hivyo hivyo. Yani it's simple video like that. Okay? Haya, sasa tuongelee sasa kusync audio. Sawa. Mpaka hapa hii video inaweza ikawa tayari, naweza nikaipost, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya ili kufanya video yako iwe bora zaidi. Sawa, kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya ndani ya CapCut. Kati ya hivyo vitu ni kwa mfano hapa mwanzo naweza nikatengeneza kama kitu fulani hivi, nikaweka zoom zile za ndani za nje. Kwa hiyo naweza nikaja hapa. So hii kwanza ni hapa nimepumua sana, kwa hiyo hii ngoja niikate. Yaani napumua. We, nataka kutumeza.
Kama wewe ni content creator, kama wewe ni content creator
Yes, unaona? So hii
basi
haya.
kama wewe ni content creator,
Sasa hapa mwanzo mara nyingi ili niweke movement watu washtuke hiki kitu gani. Sauti ikibaki vile vile. Naweza nikaja hapa, alafu nikaja hapa nikatafuta kuna kitu waga tunakiita effects. Effects ziko wapi? Sometimes in effects, sometimes zinaweza zikawa audio effects, hapana. Ngoja tuone hapa. Animations. Naweza nikatafuta animation. Oh, internet haipo. I see. Inabidi internet ionekane bana. Okay, animations hizi hapa. Sasa kwenye animation unaweza ukaweka kitu ambacho unataka kitokee mwanzo wa video, au sio lazima hivi vitu ninavyovifanya, ila nafanya kwa sababu mimi navipenda, lakini wewe sio lazima uviweke. Okay? Kwa hiyo unaweza ukaamua ni vitu gani ambavyo vinafaa kwa ajili. Kwa mfano, naweza nikafanya video ije vroom, kama inadondoka fulani. Kwa mfano naweza nikafanya video ije kwa mfano hivi unavyoona. Kwa mfano hii video. So, ngoja tuone. Ngoja tuone.
kama wewe ni content,
Haya, unaona hako ka effect kadogo tu kanafanya video iwe dynamic, mtu aseme hey, kitu gani?
kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze.
Sasa hapa kwenye inabidi ujifunze, nataka ni zoom kidogo. Kwa hiyo nitakachofanya, nataka hii frame hii na nili ya pili ni zoom kidogo. Kwenye hapa.
Basi inabidi ujifunze kurekodi.
Haya, hapa inabidi Kwenye kujifunze hapa, hii video sasa, hiki kipande hiki, unakiona hiki kipande hiki, nataka nikizoom kidogo. Okay? Kwa hiyo naweza nikakizoom hiki kipande hivi. Okay? Sasa ikifika hapa kwenye,
Kama wewe ni content creator, basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri,
unaona ako ka kuzoom na kurudi nyuma, sometimes kanafanya watu, yani macho ya mtu yawe retained. Okay? So unaweza ukaviweka, unaweza usiviweke, it doesn't really matter. Cha muhimu ni vitu unavyozungumza ndani ya video vi make sense. Haya mambo yote hayamati. Okay? Na kufundisha kwa sababu uenda unaweza ukataka kuvitumia. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ni very cool. Unaweza ukafanya video ijizoom yenyewe au afu ijirudishe yenyewe. Unaweza ukafanya hivyo. So kwa mfano,
kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa
so hapo baada ya sasa
kurekodi video sasa
hapa nataka ni cut. Sasa hii kwa kuwa baada ya zoom hapa, baada ya hii zoom irudi nyuma, nataka ibaki hivyo hivyo huko ilivyo nyuma, lakini frame inayofuata ianze kuzoom kwenda ndani.
kurekodi video nzuri.
Yani ianze kuzoom hivi yenyewe tu. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa ndio nataka unielewe kwa makini hapa. Aka kakitu unaweza ukajikuta unakatumia sana. Kwa sababu mimi nilivyojifunza tu nilianza kukatumia sana. Sasa ili kitu kijizoom chenyewe inabidi uiamrishe CapCut ifanye kitu, yani ifanye kitu mwanzo wa video na mwanzo wa hiyo sehemu ya kuzoom. Yani unaweka kama unaiambia CapCut kitu cha kufanya hapa mpaka hapa. Unaiambia tu cha kufanya. So kwa mfano, yani unaiambia CapCut video iweje hapa mwanzo na iweje huko mwishoni. Kwa mfano, sasa vitu ambavyo waga tuna okay, anyway, so nitakachokifanya hapa ili niweze kutengeneza kwa zoom, naweza nikatafuta hiyo sehemu, labda nataka zoom ianzie hapa, nita click hapo hiyo sehemu. Alafu kuna haka kadude hapa. Unakaona haka kadude? Ehe, haka kadude hapa kako pembeni ya hii ya kurudisha nyuma, hii ya kuundo. Sasa hii sehemu hii haka kadude tunakakita keyframe. Tuna keyframe, keyframe. Niki add keyframe hapa kanakaa. Sasa haka ka keyframe kanakuwa kanaiambia CapCut kwamba tunataka hii frame hii ya video ikae hivi hivi ilivyo. Sawa? Au iwe jinsi tunavyotaka iwe. Kwa mfano hivi hivi nimesema iwe hivi hivi, lakini mwisho wa keyframe huku nataka izoom. Oh, okay. Hii simu haipendi, nimeiambia iwe inanikumbusha nisikae karibu na simu. Okay, kwa mfano nataka hapa mwisho hapa ndio hiyo zoom iishie. Kuanzia huku mwanzo wa keyframe ijizoom mpaka hapa na ijizoom vizuri. Yaani ilete hivi. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja nita click tena hapa, alafu nitazoom hivi. Nataka ije mpaka hapa. Tap. Sasa kwa kawaida ukiweka keyframe kule nyuma alafu ukasogea mbele ukafanya kitu cha tofauti, CapCut inagundua kwamba unataka hiyo keyframe iishie hapo. Kwa maana hiyo CapCut ishaniwekea hii keyframe ya mwisho. Kwa hiyo nikiacha hii video utaona kwamba inafanya hicho kitu. So
Sasa kurekodi video ni kitu rahisi sana, lakini kuziedit hizo video
umeona hii video imejizoom. Okay, so let me see. Yeah, ngoja tuone. So ni wapi?
basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa kurekodi video ni kitu rahisi sana.
Okay, so sasa hii sehemu ambapo nimeweka hiyo keyframe, ngoja nipatafute kwanza. Hii hapa nilipoweka keyframe hapa, nataka kuanzia hapa nirudishe hiyo kitu nyuma. So nirudishe hapa hivi. Tap. Okay? So huku nyuma imejiweka hiyo kujizoom.
Kurekodi video ni kitu rahisi sana.
Okay? So umeona imejizoom alafu imejirudisha kwa sababu ndio nilivyokuwa nataka. Kwa hiyo nitakachofanya ni okay?
Video ni kitu rahisi sana.
Kwa hiyo nimeifanya iwe hiyo kitu iwe dynamic.
Content creator basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa kurekodi video ni kitu rahisi sana. Lakini
Okay? Sasa of course hapa ni kwa sababu tunakufundisha, lakini nimeiweka sehemu ambapo sio really really necessary hiyo keyframe. Okay? So but that's how it is. That's how it is. Kitu kingine, ngoja nione kama kuna kitu kingine. Oh, nilitaka nikuelezee jinsi ya kusync audio. Okay, so kusync audio. Okay. Kusync audio nakuja kukuonesha hivi punde kwenye video nyingine. Lakini kitu ambacho nitaka nikuoneshe hapa ni kama unaongea Kiingereza kwenye video au Kifaransa au lugha zile ambazo ni maarufu sana tofauti na Kiswahili of course, unaweza ukaweka auto captions. Sawa, unaweza ukaweka auto captions, unaweza ukaiambia CapCut ikuwekee captions yenyewe. Kwa hiyo unachokifanya tu, hamna kitu cha maana tofauti na kuja hapa chini. Sawa, hapa chini. Alafu unakuja hapa chini kuna sehemu ya captions, ukiclick captions inakuuliza, "He, kiongozi?" Naambia, "He. Ni lugha gani unataka uweke hizo captions zako?" Inakwambia, okay, chagua hapa kwenye spoken language. Unachagua kati ya lugha. Kama unaongea Kilugha gani itaweka hapa. Sasa kwa kuwa Kiswahili hapa hakipo, inabidi uweke automatically.
Okay? Inabidi uweke automatically. Lakini kama ingekuwa ni Kiingereza ni chap, haipotezi muda kwa kuwa ni Kiingereza. Okay? Yeah. Na kwa kuwa ni Kiingereza actually inafanya vizuri sana. Inafanya vizuri sana. So nita click hapa alafu nita achana nayo. Naambia generate from video au voice over. Naweza nikaamua hiyo na nini, generate from voice over. So yeah. But anyway, that's how it is. That's how it is. Kama una templates unaweza kuweka templates hapo, it doesn't really matter. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunaweka captions. Lakini kwa hapa naweza nikaweka captions mwenyewe. Kwa mfano naweza kusema,
Kama wewe ni content creator basi,
so hapa naweza nikaja nikasema,
kama wewe ni content creator,
naweza nikaongeza caption mwenyewe. Sasa ili uongeze caption manually, inabidi uje hapa uanze obviously uanze kuweka text. Okay? Kama wewe ni content creator basi. So sasa kwa kawaida waga tuna suggest haya maneno yawe mawili mawili. Okay, yawe mawili mawili matatu. So naweza nikakata hapa alafu nikaiacha hii, nikaweka nikachagua. Sasa hizi templates ni templates ambazo CapCut imekupatia za kuchagua unataka hiyo video yako ikae kwa namna gani. Okay? Unataka hiyo video yako ikae kwa style gani? Kuna ambazo nazo ni za nanili wapi huko nanili supermarket gani, labda Shoppers au sijui wapi. Huko ndani ndani supermarket au Mbagala Zakhem. Sasa hizi za Zakhem naona kama zipo nyingi tu hapa, alafu ni nzuri. Kwa mfano hii hapa. Kwa hiyo chagua style ambayo unahisi kwamba utakuwa consistent nayo. Kwa mfano mimi naweza nikachagua ipi hapa. Unaweza kuchagua hizi kwa ajili ya social media. Wameshakutengenezea nyingi nyingi hapa. Zipo ambazo zina trend, zipo ambazo ni basic. It doesn't really matter. Kitu muhimu ni uchague kitu kinachoendana na wewe. Kwa mfano naweza nikachagua hii. Naona hii imekaa vizuri sana. Okay? Aya. So let me see. Iko ina load hapo kwa sababu hizi zote zinakuwa downloaded, zina downloadiwa kila unapozitumia.
kama wewe ni content creator basi,
Hapa kama wewe. Yaani neno tu kama wewe. So,
kama wewe ni
kama wewe. So I cut. Na by the way, na hadi captions unaweza ukazicut ili uziedit. So sometimes waga tunaweka video nzima, tunaweka hii video nzima ili tuweze kubadilisha badilisha tu maneno kwenye video. So ninachokifanya sometimes ni kufanya video nzima iwe na caption moja kama hivi tunavyosema. Oh, okay. Naweza nikaja hii nikaigeuza, nikaileta hapa kwenye frame nyingine. Alafu ya nikafanya hivi. Okay, naipeleka mpaka mwisho. Okay, hapa. So naweza zote nikaanza kusema labda niziweke hapa juu, sijui, it doesn't really matter. Most of the times waga tunaziweka somewhere hapa chini ya kidevu. Okay, kama ni hivi naiweka hapa chini ya kidevu. Okay? So kama
wewe ni content creator,
baada ya hiyo neno ni content creator. So naweza nikaanza nikaclick hapa kwenye text, nikaanza kuziedit, nikazicut, alafu nikazoom kidogo, alafu nikaanza. Kama wewe ni uki double click tu inakufungulia kwamba uziedit. Kwa hiyo naweza nikaweka yale maneno kama wewe ni content creator, nikapaste. Alafu sasa hii waga inafaa sana kama una script, kama una script. Na kama unavyoona hapa, hii kitu itanichosha sana. Hii kazi itanichosha sana, lakini let's
content creator basi,
hapa kuna neno basi. Inabidi ni double click hapa, niandike basi. Okay, kwanza kwa jinsi ambavyo maneno yanaenda nahitaji rangi ya fonts ziwe nyeusi. Kwa hiyo nitakachofanya nitabadilisha use fonts, nitaenda kwenye styles hapa, nitachagua rangi, nitasema iwe nyeusi. Style yangu iko wapi? Okay, so naweza nikaiwekea hii. Okay. Text yangu. Ngoja tuone. Kwenye style hapa naweza nikaiweka iwe hivi, iwe hivi. Nitachagua style ambayo inanipendeza. So yeah. Okay. So labda nataka ikae hiyo. So na sasa hii kubwa nikibadilisha na hisi ndio ita make sense zaidi. Kwa hiyo nitakuja hapa nita edit, afu nitakuja kwenye style hapa nitachagua iwe hivi. Yeah, na hisi itakuwa poa zaidi. Kwa hiyo nitakuja hapa. Okay, kama wewe.
kama wewe ni content creator basi,
So hizi nazo nataka ziwe hivyo. Kwa hiyo nita double click, nitakuja kwenye styles, nitachagua hii, nitachagua, nitakuja na hii, nita double click, nitakuja kwenye styles, nitakuja hapa, nitachagua hivi. Simple. Okay, so
kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze.
inabidi ujifunze. Nita click hapa, afu nita double click hapa.
Inabidi ujifunze. Inabidi ujifunze. Now, kama unavyoziona hizi hazijakaa kwa kweli, hazijakaa smart sana. Hazijakaa kama mtu aliyezitengeneza na IQ kubwa. Lakini kama unataka zionekane kama aliyezitengeneza na IQ kubwa, inabidi uje hapa kwenye system hapa. Mara nyingi achana na system, tafuta font ambayo inakufaa. Mimi huwa napenda iwe capital letter full, labda capital letter. So nitachagua moja ambayo ni full capital letter. Iko wapi? Waga najisahau sana. So labda okay, nataka hii kwenye style hapa, nataka hii style isiwepo, lakini nataka iwe stroke iwe nyeusi. Okay? Okay, sio hamna stroke. Nataka text yenyewe iwe nyeusi. Okay? Yeah, nataka iwe text iwe nyeusi. Okay, so
Basi inabidi ujifunze kurekodi video.
kurekodi video nitarudi hapa, nitaanza. Haya. So actually hizi zitanichosha. Kwa hiyo hii kazi nahisi inabidi niachane nayo kwa sababu inanichosha sana. Ndio maana hata siweki na nini. Hii ale. Okay. Font yangu imeenda wapi? Font yangu imeenda wapi? Kuna font ambayo nilikuwa nishaanza kuitumia hapa. Inaitwa okay, ya font hapa. Hizo uka search font hapa. Inaitwa hii font nimeisahau jina. Sichanganye akili mimi hapa sasa hivi. Unajua niko busy na haya mambo. Niko busy na haya mambo alafu iko inanichanganya akili sasa hivi. Yeah. Oh, hii imekaa vema. Kwa font iliyokaa kama mimi. Sasa unaona hapa mimi niko nafanya ujinga wa kufanya hizi font zionekane kama zina yani sina font specific, ndio maana hata sijui ninachokifanya hapa. Hii hapa font yangu. So unaona font yangu ishapatikana hapa. Sasa hii ndio nilitaka iwe na yenyewe font. Iko wapi font zangu? Imepotea tena. Haya mambo ya ajabu sana. But anyway, nitakuja hapa, nita click hapa kwenye English. Yeah, sioni tena font yangu. But anyway, it doesn't really matter. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaendelea. Okay, so let's assume. Lakini ngoja nikuoneshe. Hii ile font si ni download ile font. Kwani tusitumie ile font ndio download? Kuna my fonts hapa. Kwenye fonts hapa. Nataka fonts zangu ziko wapi? My fonts hapa. Nataka hii font. Okay? Kama wewe nataka hii font iwe simple kweli. Yeah, nataka hii font ambayo iko hivi. Kwenye styles hapa nataka nitoe hizi, alafu nataka niweke iwe nyeusi. Simple like that. Okay? So yeah. Sasa ili niache kusumbuka, nataka hii kubwa ambayo ni ndefu ile ndio nibadilishe fully. Kwa hiyo nita double click, nitakuja kwenye fonts hapa, nitachagua my fonts, alafu nitachagua hii, nitakuja kwenye styles, nitafanya hii, nitaitoa, nitakuja iwe nyeusi. Hii hapa kwenye text nitakuja iwe nyeusi. Kwa hiyo nataka hii ibaki hivi hivi. Okay? So yeah. Okay, how do you okay, so let's go. Let's go. Na hii tena nataka nibadilishe, nita double click, nitakuja kwenye fonts, nitakuja kwenye my fonts, nataka iwe hii, nakuja kwenye styles, nitakuja nitaitoa hii, hapa kwenye text nitahakikisha iwe imekuwa nyeusi kama ndio kitu ninachokitaka. Okay? Na hii pia. Okay? So fonts. Kwa hiyo kama unavyoona kuwa content creator sio kama sio nini wanaita, sio sunshine and rainbows. Lazima uhangaike, uteseke kidogo, lakini mwisho wa siku this gets simple. Okay, this gets simple. Nachotaka ni kwenye styles nitoe hii hapa kwenye background nifanye hivi. So yeah. Okay. Nataka hii nitoe nayo, nije kwenye fonts, my fonts, nimeweka hii styles. Nitoe text. Okay, so haya. Okay. Kwa hiyo technically hapa naweza nikaanza tu kuweze
Jifunze kurekodi video nzuri,
hapa hii haya maneno kurekodi video nyingine, kurekodi video nzuri. Okay. Kurekodi video nzuri. Okay. So
kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit.
pamoja nitakuja hapa nitasema hii ndo pamoja na kuziedit. Pamoja na kuziedit. Sawa. Sawa.
Now this goes like that. Okay? Kwa hiyo sasa kitakacho happen hapa,
Kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze.
hii nataka niitoe hii basi. Naona it makes sense. So nitaitoa.
Kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa
Hii naifuta kwa sababu nahisi hapo shajifunza. Kwa hiyo nita click.
kama wewe ni content creator basi
Na hii nataka niilete mpaka hapa. Okay? Ili ianze hivi.
kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja.
Na hii text iliyokaa hapa chini inabidi iwe hapa somewhere. Yeah. Hapa sasa ina make sense. Lakini sasa kwa nyeusi.
Kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze.
Sawa. Now, hii ilivyokaa hapa sijapenda ilipokaa, kwa hiyo nitataka ikae hapa juu kidogo kwa weusi wake. Na hapa
Wewe ni content
na hii nataka ikae hapa juu. Okay.
basi inabidi.
Okay. So yeah. Hii kwa sababu hapo juu ndo mambo ni mambo mazuri. Haya, nataka hiyo ndio hiyo ya mwisho kwa sababu nimesumbuka, nimeteseka sana.
Kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja.
Hapa nimeandika kirekodi video vizuri. Hapa kuna ku record. Okay. All right. So yeah.
Kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze kurekodi video
Okay, ananiambia nimesogeza sana simu mbele. But anyway, so that's how it is. Kwa hiyo hapa tumefanya vitu vingi kwenye hii video. Okay? Na hivi vitu vyote inaweza ikanifanya siku nzima nijikute nimeedit video yangu na yeah. Nimeweka B-roll, nitaongeza tena ile video ya juu ambayo inamwambia mtu sehemu ya kuclick. Basically, that's it. That's it. Okay, so hivyo ndivyo tuna edit video. Ukimaliza hapa, tuseme ndio hii video nimemaliza, nitakuja kuiexport, kuitoa, labda nataka niitumie. Lakini kuna kitu cha kuonyesha kuhusu color correction na pamoja na kuongeza sauti. So nataka tuongeze sauti hapa.
rahisi kama hivyo. Kwa hiyo nahisi kama
So let's say hapa nataka nibadilishe mwanga, nibadilishe rangi. Nitakuja nita click hapa kwenye hii clip ambayo nataka nibadilishe rangi. Kama ni video nzima nitakachokifanya, nitakuja hapa nitaenda kwenye adjust. Sawa, nikienda kwenye adjust, nitatafuta kama kuna presets, unaweza uka save presets. Labda unaweza ukafanya ukatengeneza settings zako za rangi na kuzisave. Lakini ninachoweza kufanya pia naweza nika edit clip moja. Kwa hiyo nikitaka kuedit tuseme clip moja, nita click hapa hii clip, alafu nita scroll huku pembeni mpaka nipate sehemu ya adjust. Hapa kwenye adjust. Nikiclick adjust, naweza nikaweka filters, naweza nikabadilisha video quality kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia hizi AI tools, au naweza nika adjust. Sasa kwa kawaida nitaweza kuadjust kulingana na ninavyotaka. Sasa kwa kuwa CapCut pia imeweka AI tools, humu ndani naweza nika adjust automatically, naweza nika click hapa yenyewe ikani adjustia, au naweza nikafanya color match. Nikifanya color match ina maana inaniruhusu kutafuta video nyingine au picha nyingine nika match rangi. Kwa hiyo naweza nika upload video nyingine au picha nyingine nika match rangi. Kwa mfano naweza nikachukua hii nikaifanyia color match. Okay, so yeah, ya nione. Upload, naweza nikachukua hii nikasema okay, hii ndo nataka nifanyie color match. Yeah. Mtandao unasumbua, something like that. So but I'll see how it goes. Lakini hii color match inakuruhusu kuchukua frame moja kama hii tuseme, alafu nikaifanyia matching ya rangi. So yeah. Okay. Umeona? Kamuhangire, subiria sana simu. So hii ndo rangi ya ile picha, So naweza, kama hii ndo rangi yangu ambayo napenda kutumia, naweza nikachagua hii. Kuna watu wengine wanakuwa na preset moja ambayo wanaitumia. Lakini kwangu mimi naweza nikasema sio hiyo, let's say. Lakini nitaka nikuoneshe kwamba unaweza ukafanya. Sasa vitu vingi vya kubadilisha hapa. Unaweza ukaongeza brightness, unaweza ukaongeza brightness, unaweza ukabadilisha contrast, okay? Unaweza ukabadilisha saturation. Sawa, unaweza ukaongeza brilliance ya picha, unaweza ukasharpen hii picha ikawa sharp au nini. Sema kwa jinsi ambavyo nimekaa hivi mdomo, tutafute frame nyingine. Sababu haiwezekani natengeneza video ambayo nimekaa hivi. Haiwezekani. Yaani kwamba niwe single milele, haiwezekani. Hii hapa ambapo natabasamu kidogo, ndio mambo hayo. So nitakuja hapa adjust. So unaweza ukafanya ukaongeza clarity, hizi rangi pamoja na mambo mengine mengi, especially kama haujikubali, unaweza ukacheza sana huku. Nakutania, lakini you know what I mean. All right, so hivi ndivyo inavyokuwa. Lakini mara nyingi sometimes mimi ambacho waga nafanya ni waga na edit footage kabla sijaipandisha huko, especially kwenye upande wa rangi, kwa sababu iPhone inakuruhusu kuedit video kabla hujaipandisha. So mara nyingi waga na nikishatoa video nimeitoa na nimemaliza, au nikishaitoa naweza nikaiedit bado. So kwa mfano hapa kama ni rangi hii, mimi nahisi imekaa poa, japokuwa haijakaa poa sana, lakini imekaa poa. Kwa hiyo kwangu mimi naona hii imetosha. Hivyo ndivyo tuna adjust rangi. Lakini unaweza ukatumia filter, na filters ni kitu muhimu, kitu kizuri sana actually. Unaweza ukaja hapa alafu ukatafuta hizi filters. Ukiklik hapa kwenye filters, mimi kuna baadhi ya filters ambazo nilikuwa napenda kuzitumia. Kuna filters za movie, kuna filters za landscape, kuna pro, kuna life, kuna landscape, na filter mengi mengi. Kuna filter za movie, kwa mfano kuna kipindi nilikuwa napenda sana kutumia hii filter ya Oppenheimer hii, sababu niliangaliaga hii movie nikiwa Seattle, Washington. Okay, so naweza nikajikuta nimeitumia. Lakini pia unaweza ukachagua ni intensity kiasi gani ya kutumia hiyo filter. Kwa mfano naweza nikachagua 20% hivyo. Nikasema hii ndio filter ambayo nataka kutumia. Okay, so kwa hiyo kama unavyoona hapa imekaa. Sasa ukiona imeishia sehemu, kwa mfano imeingia, unaweza ukaipeleka mpaka mwisho ili hiyo filter iingie kwenye video nzima kama hivi.
Kama wewe ni content creator, basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa kurekodi video ni kitu rahisi sana, lakini kuziedit hizo video sometimes unahitaji kidogo ujitahidi kuelewa software zinavyofanya kazi. Na
Okay, kwangu mimi naweza ngaona hii video inatosha kama ilivyo. Sasa hapa kuna kitu kingine ambacho nataka nikuoneshe. Unaweza ukaongeza sauti kwenye video. So kuna vitu viwili ambavyo unaweza ukafanya kuongeza sauti. Kitu cha kwanza, unaweza ukatafuta, unaweza ukaweka voice over, au unaweza ukawa na audio nyingine ukaipandisha humu ndani. Kwa hiyo tujaribu kufanya chochote kile. Ili niweze kuongeza sauti, naweza nikaja hapa kwenye sehemu ya audio. Nikiklik hapa wananiuliza, kijana, unataka kufanya nini kwenye audio? Nawaambia nataka kuongeza sounds, nataka kuongeza sauti. Au nikiklik hapa kwenye, naweza nikaongeza brand music kama nimesave nyimbo. Unaweza ukasave nyimbo kwenye CapCut ili uwe unazitumia. Naweza nikafanya nika check for copyright ya sauti kama nimetumia, pamoja na mambo mengine mengi, pamoja na text to audio, pamoja na kuextract audio. Naweza nikawa nimerecord video alafu nikachukua hiyo video nika extract sauti. Naweza kuextract, naweza nakuja hapa kwenye extract, nachagua audio, video ya kutumia na extract sauti. Kama ni hii naweza nika extract hivi alafu nika add. But anyway, that's it. Sasa ninachotaka tukifanye hapa ni kuadd audio ambayo tayari nishai save. Kwa hiyo ninachoweza kufanya, naweza nikaja hapa kwenye audio, nikaja kwenye sounds, wakaniambia kijana, hiyo audio yako iko wapi? Naweza nikaja nikaitafuta huku, nikiclick hapa wananiambia video ambayo ni extracted, audio ambayo ni extracted, audio ambayo iko kwenye device, audio ambayo iko iTunes. Kwa hiyo kama ni from the device, naweza nika select from device. Nikiselect from device hapa wananipeleka kwenye mafolder kule kwenye mafaili ya simu. Kwa hiyo nitaklik hapa kwenye select device, alafu nitachagua kama ni audio waga naitumia. Sasa kuna nyakati ambazo nilikuwa na record episode, kwa mfano sometimes naweza nikarecord sauti, let me see. Naweza nikarekodi sauti kwenye voice. Naweza nikaja humu kwenye voice, labda nikachukua hii. Sasa ili ni save kule, naweza nikaja hapa nikashare, alafu nikaisave kwenye move to folder, nikatafuta folder ya kuisave. Let's say naweza nikachagua, actually naweza nikaja hapa nika move, nika save to files. Nakuja unabidi you save to files, alafu naweza nikachagua new folder, alafu nikasema CapCut demo. Sawa. Alafu nika select hili humu ndani nikaisave. Kwa hiyo nikija huku CapCut, naweza nikaja hapa select from device, nika select from device, nikatafuta CapCut demo. Hii hapa humu ndani nitaikuta hii audio. Nikiclick, nika click open, nitaweza kuipandisha huku juu. Hii hapa tayari. Nikiclick hapa unasikia inasikika. So naweza nikaiadd hapa, alafu imekaa hapa kwenye time frame kama unavyoiona hii. Sawa, imekaa kwenye time frame. Lakini sometimes unaweza ukawa unajikuta hiyo video ambayo una edit ndio unataka sauti yake labda. So unachoweza kufanya ni kuextract hiyo audio, lakini inabidi ujue kabisa kwamba inabidi uipangilie kwenye time, kwenye frame ikae vizuri. Kwa hiyo unachoweza kufanya ni kuja hapa kama nilivyokuonyesha, nika click extract video ni hii hapa, nika extract audio. Niki extract audio inakuja kama waveform home hapa chini, naweza nika edit jinsi ninavyotaka. Okay? So play
pamoja na color correction, hiyo video, kubadilisha rangi, sasa pamoja na kuweka B-roll.
unasikia zinavyochezeana ni kwa sababu hiyo. So unachoweza kukifanya naitoa, lakini hapo mambo yamekaa vema. So naweza nikachukua hii video nika export. Kabla sija export hii video, inabidi nitake nijiulize ni settings gani nataka hii video ni export. Sasa watu wengi wanajiuliza hii video niki export ni export vipi? Kama ni kwa ajili ya social media, inabidi u export Kwa kwanza uchukue hiyo video at the highest resolution. Kwa mfano wakati na rekodi hii video, ni sijui ni rekodi kwenye resolution gani. Video ni hii hapa, si ndio? Naweza nikaja hapa nika click kwenye info hapa, kadude katikati, nikaangalia hii video nimerekodi kwenye 4K 2160 3840, hizi dimensions za video. Kwa hiyo hii video ni high quality. Kwa hiyo kwangu mimi naweza bado nikai-export hii video kama HD au I mean kama Ultra HD au kama 4K. Kwa hiyo nitakuja hapa nita click hapa juu, alafu nitachagua nini. Sasa kuna hizi sehemu, hii sehemu ya kumove move hapa ndio sehemu ambayo unachagua. Naweza nikai export. Sasa hii unavyoshuka huku chini ina maana pia file la hiyo video itakuwa dogo. Unavyoenda huku file la hiyo video itakuwa kubwa zaidi. Inabidi ujue hicho. Sasa kwa kuwa hapa nataka hiyo video iende ikiwa na high quality. Ikiende ikiwa na high quality kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, whatever. Nitaitaka iende juu kabisa. Kwenye frame rate unaweza ukachagua frame rate inayoendana. Sasa frame rate kama ni video ni slow motion, unataka iende slow motion itakuwa hivi. Lakini kama unataka iende hivi utaiacha hapa hapa katikati, kwa sababu hii ndo frame rate ambayo macho yanaona. Macho yanaona vitu frames 30 kwa sekunde. So that's how it is. Vitu vingine hapa unaweza ukaviacha vilivyo, it doesn't really matter. So uka export. Uki-export itaanza kuload, alafu itaanza kuload tayari. Kwa hiyo mpaka hapa hii video ipo ready kwa ajili ya wewe ku export. Okay? Kwa hiyo technically tumemaliza. Technically tumemaliza. Alright? So kama unataka kujifunza zaidi kuhusu kutangaza biashara yako, kukuza biashara yako, nimekuachia link zipo hapo kwenye description. Unaweza ukaangalia ni jinsi gani naweza nikakusaidia na ukaclick link ipo hapo chini, itakupa maelezo yote ndani ya hiyo link pamoja na madarasa mengine ya bure. Alright? So thank you for watching this. I hope umejifunza kitu. Kama una swali zaidi, na hivi ndio vitu basic ambavyo unahitaji. Ndio vitu basic ambavyo unahitaji. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo hatujajifunza kama L cuts, J cuts, jump pamoja na cuts nyingi nyingi. It doesn't really matter. Unachohitaji ni kutengeneza video nzuri na kuihakikisha kwamba imekaa na kila taarifa ambayo umetaka imo kwenye video imo na kila kitu kimekuwa kisafi kabisa. Okay? Japokuwa kwenye hii video tumefanya vitu vingi. Mara nyingi ndio maana nataka video yangu iwe simple. Sababu video yangu ikiwa simple, haiwi complicated. Okay? Haiwi complicated. Iko simple, haiko complicated. Lakini hii video tukiweka vitu vingi, tukiweka ma jump cuts manini, video inakuwa kama video ya harusi ambayo bibi harusi alikuwa hataki chakula. Alafu ubaya ni kwamba hata hiyo familia ya bwana harusi walikuwa hawamkubali, walikuwa wanataka aondoke. Lakini bahati mbaya ndio hivyo, ashaolewa. Video hii hapa sasa, unaona?
Creator basi inabidi kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri
Kuna kitu sijafanya. Kuna kitu nimekosea huko ndani ya video hii. Sijatoa sauti za feni kwa sababu nimerekodia hapa na sijawa na microphone. Na hakuna kitu kinakera watu kwenye social media kama sauti kuwa mbaya. Kwa mfano hii.
pamoja na kuziedit. Sasa kurekodi video,
Hiyo sauti haifai. Kwa hiyo nitakachokifanya hivi, hii lazima ni edit. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa tena, naweza nikaendelea kuedit video. So naweza nikaedit video. Ngoja tulia Kamuhangire. Okay, naweza nikaja hapa nikasema okay. So hiyo ku reduce noise ilibidi nifanye toka mwanzo. But anyway, so nitakachokifanya hapa either na ngoja nione kama inakuruhusu ku reduce noise kwa zote. Okay? Naweza nikaja hapa nika reduce noise.
kama wewe ni content creator basi inabidi ujifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit.
Noise bado zimo. So
Jifunze kurekodi video nzuri pamoja na kuziedit. Sasa kurekodi video ni kitu rahisi sana.
kwa hivyo ndivyo nitakavyofanya. But sasa actually one of the things ambazo nimerealize, mimi waga na edit kwa CapCut, lakini na editia kwenye PC. Na kwenye PC inaniruhusu mimi kuziselect zote hizi na kuziwekea setting moja, na sometimes naweza nikachukua hii nanili yote. Ngoja nione. Okay. So ninachotaka nifanye hapa, ngoja nione kama kuna kitu naweza nikajaribu kufanya hapa. Anyway, so ngoja tuone. Kwa sababu sometimes yeah, I think mpaka kwenye PC. Kitu ambacho naweza kwenye PC unachoweza kufanya ni kufanya hii ionekane kama ni video moja tayari ishakuwa edited. Yani kwa mfano ningeweza pia kuja hapa kufanya new project afu nikachukua hii video mpya nikai add hapa tayari, kwa sababu inakuja chap.
Kama wewe ni
Nikaja nikashuka huku mbele nikai reduce noise yote nzima, video nzima.
lakini kuziedit hizo video sometimes unahitaji kidogo.
Naweza nikafanya hivyo. Alafu lakini kabla sijafanya hivyo, kumbuka lazima niondoe hiki kidude cha mwisho huku cha CapCut, kwa sababu kila nili inakuja nacho. Kwa Kwa hiyo ninachoweza kufanya hapa, nachagua tena, nafanya iende kama kubwa, naitoa hivyo. Kwa hiyo hapa itatoka ikiwa noise ikiwa reduced. Lakini point yangu ni kwamba ule muda ambao unaweka video, tulichokifanya mwanzo sasa, okay? Wakati una add video kwenye pale kwenye time frame, i click alafu i reduce noise kwanza, especially kama audio yako haujatumia microphone. Japokuwa mimi nina microphone, unaweza kununua hizi microphone za Hollyland. Siku hizi naona zimekuwa maarufu sana hizi microphone. Naona zinauzwa pia zaidi kama ya laki tatu tatu, laki nne nne. Lakini kwa kuwa nyinyi sisi tunatokea Masaki, sidhani kwamba hiyo 300,000 ni hela ya wewe kusumbuka nayo. Okay? Kwa hiyo yeah, lakini kama ni Mbagala za Kihemu huko chini chini, basi pole pole sana, na utakuwa unakuja za kwangu mimi siwezi kukopesha. Siwezi kukopesha hizi. Hizi, yani nikopeshe na hizi alafu usizirudishe. Ukienda huko Mbagala za Kihemu ukaibiwa. Okay. Nisamee. Sasa ndio maana sometimes unakuta content creators wengine wanachofanya ni wanakuwa na either microphone external. Unaweza ukawa na external microphones kama hizi za kuchomeka kwenye simu, unaweza ukachomeka kwenye simu hapa, au ukawa na microphone ya namna hii, au pia sometimes unaweza ukatumia simu. Yani kwa mfano naweza nikawa naongea nikiwa natumia hii simu, naongea na rekodi sauti, ina rekodi, alafu nachukua ile audio na itransfer naweka kwenye simu yangu hii, and then na save, alafu naingiza mle kwenye CapCut kama audio. Okay? So that's how it is. So I hope umejifunza kitu, I hope umeenjoy. Yeah. Okay? Yeah. All right. Thank you. Thank you for watching this. Na hii I export, I think I post. It's going to be really easy. Lakini CapCut haikuruhusu kutoka kwenye hii sehemu. Kama una export kama hivi inabidi usubiri mpaka imalize. Inachosha sana, but that's how it is. Lakini kwa hii video ambavyo iko tayari hapa, nikiangalia resolution zake naona kabisa imetoka ikiwa 4K kabisa, ikiwa high quality vizuri kabisa. Umeona? So this is a very good video. Naweza nikaizoom nikaona kabisa ngozi ilivyokaa, naona kabisa okay, kila sehemu kila kitu kimekaa high quality kwa sababu ni 4K. Lakini pia kwa kuwa nimerekodia hii screen ya mbele, hii, I mean kamera ya mbele, inafanya haya mambo yasiwe mazuri zaidi kuliko kama ningerekodia kamera ya nyuma. Kwa hiyo sometimes jitahidi sana kurekodia kamera ya nyuma. Kwa hiyo ndio maana unahitaji kitu kama tripod, okay? Unahitaji kitu kama tripod. So hii ni tripod. Unaweza ukawa na tripod ya namna hii. Okay? Au kama una, yeah. Okay, so kuna tripod aina nyingi. Kwa mfano oho, hamna internet tena, shaharibu mambo. But anyway, that's how it is. Okay, so shaharibu mambo huku nyuma. Okay, so eti nataka nionyeshe tripod. Kuna hiki tripod cha namna hii. Sasa uzuri wa tripod ya namna hii, unaweza ukaset vitu vikakaa pale unapotaka. Yaani kwa mfano naweza nikaset angle, nikaona nikikaa, nikatest, nikachukua video kadhaa. Oh, okay. Kwa hiyo naweza nikatengeneza video. Naweza nikakaa sehemu alafu nikaset hii tripod, alafu nikaona nikarekodi baadhi ya video mpaka nipate sehemu ambayo nikiweka hii sehemu nikakaa hapa, hiyo video inaweza ikanirekodi. Sasa huo ndio ubaya wa kuwa na wa kurekodi video kwa kamera ya nyuma, kwa sababu unakuwa hauoni kama unajirekodi au haujirekodi. Okay? So yeah, internet imekata, but that's how it is. Okay, so I shouldn't take too much of your time, my friends. Thank you for watching this. Kama umependa hii video, subscribe kwenye hii channel. Kama una swali, acha swali kwenye comments. But that's how it is, my friend. Ndivyo ndivyo tunavyofanya. You just keep it simple. Video yako itaonwa na watu. Tumeenda dakika 47. I say, basi mniwie radhi ndugu yangu. Ngoja ni edit sasa na hii video ambayo nimemaliza kurekodi hii nayo ni na edit tena. Ni kazi, ni kazi. All right, bye bye my friends.